Kama tukichukua na nini yenyewe individual, umeona
Yes, inakuwa ni 8 mara 2 16.
8 mara 2 16, then ikiwa moja na marine board moja inatuletea pisi ngapi? Pisi 6. Je, pisi 8 tutapata kwa marine board ngapi? Umeona?
Tatu.
Kwa hiyo tutatumia marine board ngapi? Tatu. Umeona? Hapa tunatengeneza prince beam yenyewe tu, afu zege la jamvi linakuja kufuatia baadaye. Umeona? Sasa hiyo waga ni style ya gorofa, kwamba unatengeneza beam peke yake afu slab inakuja inaumana na zile nini? Na zile beam, lakini juu kule utaacha matoleo. Umeona? Utaacha matoleo ya kuja kuunganisha ile nini slab. Umenielewa hapo? Kama hujaelewa niulize.
Hamna.
Kwa hiyo tutapata marine board, tutapata bodi ngapi? Bodi tatu, piece za boards. Umeona? Kwenye formwork tumemaliza. Lakini tumesema prince beam ina kitu gani kingine? Nimesema prince beam ina
Nondo ina concrete. Bado nondo.
ya tunakwenda kwenye nondo. Umeona? Tunaenda kwenye nondo. Reinforced concrete bar. Concrete bar, si ndio? Nondo ina urefu wa mita 11. Ukikunjua ile nondo nzima hivi, ukaipima,
Nondo ya kuna.
zina vary. Tunachukua minimum kwa sababu tunafanya calculation.
Ah.
Umeona? Si umenielewa hiyo concept? Tukichukua maximum off zikapungua itakula kwetu sisi kufanya calculation. Lakini tukichukua minimum zikapungua itakuwa, zikaongezeka itakuwa imefanyaje?
Advantage.
Itakuwa advantage. Kwa hiyo almost tunachukua mita 11. Kwa sababu huwa mita 11.5, mita 11 huwa exact kwenye zile measurement zao watu wa viwandani huwa huwezi kupata ambayo ipo exact 12. Umeona?
11.
11 sasa tuchukue mita 11 urefu wa nondo moja. Lakini sisi tunataka tupate nondo ngapi? Nondo ngapi? Tunataka tupate nondo zitakazoingia hapa. Tunafunga nondo nne kwa kawaida, yani tunafunga nondo nne. Hapa kuna kitu ambacho natakiwa nikuelekeze. Kwenye ufungaji wa nondo, mtaani huwa wanafanya makosa makubwa sana. Wanafunga wengine nondo tatu, wengine wanaweka nondo mbili. Umeona kitu ambacho sio sahihi. Stirrup yetu, tunaposema stirrup ni ile lingi inayounganisha nondo. Maana nondo tunazokwenda kuweka kwenye prince beam yetu zinakuwa ni nne. Si ndio? Kwa stirrup yetu sasa inakuwa katika mfumo wa nini? Inakuwa katika mfumo wa mraba kama hivi, si ndio? Wa mraba.
Binding.
Binding ni kitu kingine. Tena kwenye nondo kuna binding wire. Tulikuwa tumezisahau. Umeona?
Kila kuna maanisha nini?
Stirrup ni ile ringi inayokuja kuweka nondo. Maana nondo zinatakiwa ziwe nne, chini mbili na juu mbili. Sasa zile za juu utaziwekaje? Ndio maana tunatafuta tunakuja na idea ya kutengeneza ringi. Ile ringi ije ishike nondo za chini na nondo za juu. Umeona?
Sio binding sasa, unasema ni sio binding.
Binding ni ile waya ambayo inatumika kufunga. Hiyo ndio inaitwa binding wire. Alafu binder ni kile kimashi, kile kipinza kile cha kufungia, kile nani ndio kinaitwa kibinder.
Sawa.
Umeona?
Sawa.
Kwa binding wire inatumika kufunga stirrup ambayo ni ring pamoja na nini na nondo yenyewe. Umenipata hapo? Haya. Kwa hiyo tunataka tupate nondo nne zitakazozunguka kwenye urefu wa mita 19. Umeona? Lakini nondo moja ina mita ngapi? 11. Kwa hiyo tutachukua mita 19 la units zake. Kugawia ngapi? 11. Ndio? Hapo tunakuwa tumeunganisha nondo, yani kitako kwa kitako. Yani nondo imeishia hapa hapa umeunga. Umeona? Kitu ambacho kwenye ujenzi huwa hakipo. Huwa kuna overlap. Overlap ambayo tunaizungumzia hapa, ikitokea nondo, ikitokea urefu ule wa jengo, umeona? Hapo urefu wetu wa jengo zima ni mita 5, si ndio? Kwa nondo utajikuta hapa inapitiliza yani huku na huku kwa sababu zina mita 11. Lakini ikitokea urefu wa msingi labda ina mita 12 au 15, kwa hiyo utatakiwa nondo zile katika sehemu fulani uziunge, uzi overlap. Umeona? Ile overlap inakuwa ipo specified kwenye nini? Kwenye bar bend schedule.
Barbed schedule ni ka schedule ambacho kanaonyesha mikunjo ya nondo, aina za overlap za nondo ndo hako. Kwa hiyo hapo mchoraji wa ramani akishamaliza kutengeneza, umeona, akamaliza kuchora ramani yake, kuna kipengele cha details. Details lazima aje atengeneze na barbed schedule. Umeona? Lakini kwa mara nyingi watu tunaweka sentimita 50. Umeona? Sentimita 50, wengine wanaweka mpaka sentimita 20, 30. Lakini accurate
Na ile ya 50D.
50 D hiyo huwa ni mkunjo 50 times diameter.
Ah, mkunjo.
50 times diameter. Let's say labda ukiwa na milimita 16 diameter, umeona? Unachukua 50 times D ndio unapata aina ya nini ya mkunjo unaokwenda kuliki pale hivi. Umeona? Kwa hiyo tutaizungumzia kwenye mkunjo. Mkunjo wa nondo hawachanganya.
Nimechanganya.
Sawa, then 19 ya 11 unapata ni ngapi?
Kama sasa 11.
Leo 11 unapata ni ngapi?
Inakuwa ni 1.7
Kwa hiyo tunataka nondo 1.73 na kipande cha sentimita 73.
7.
Umeona? Mara 4. Umeona? Tutahitaji nondo 6 na vipande vya sentimita ngapi? 90. Kwa hiyo hii ilikuwa ni 11, 11 divide ilikuwa ni 19, ilikuwa ni 19 divide by 11, tukapata sana ngapi? Sana 1.73, then 1.73 mara ngapi? Mara 4, tukapata sana ngapi? Na 6 point ngapi?
91 91.
6.90 91, 6.91. Umeona? Kwa hiyo hizi 6.91, umeona, tunapata number of bars kwamba ni nondo 6 na kipande cha sentimita 91. Umeona? Sasa dukani hawauzi kipande, utakubaliana na mimi.
Sawa.
Kwa hiyo hii tuiache kwanza. Umeona? Hii tuiache kwanza, tukalculate stirrup. Umeona?
Kwa 11 unapata idadi ya
Running meter divided by length of nini?
mara
Divided by length of reinforced concrete bar, then multiply number of reinforced concrete bar. Umeona? Ambazo zinakuwa ni nne hapo, kunakuwa kuna moja, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa hiyo zinakuwa ni ngapi? Zinakuwa ni total number of 4 bar. Umeona? Hapo ipo clear. Sawa, then tunakwenda kwenye kipengele cha stirrup. Stirrup distance. Kwanza stirrup yenyewe unaipataje? Umeona? Yaani ule urefu wa stirrup, yani kwanza kale kamkunjo ka ringi unakapataje kote kale. Umeona? Cha kwanza. Alafu cha pili, vitakuwa vingapi kwenye huo urefu wa mita 19? Stirrup vyetu vitakuwa vingapi? Umeona? Unaanza kwanza na size ya plinth beam yako. Plinth beam yako ina size ya ngapi? Tumesema tunaweka plinth beam yenye size ya inchi 8. Si ndio? Tumesema si kama tumepata inchi 8 sentimita 20, si ndio?
Unasema nchi nane? Ah, sawa. Yeah.
Lakini kuna kitu kinaitwa cover. Kwa kuna kitu kinaitwa middle cover. Cover ni kile kipati cha zege, umeona, ambacho kinazificha nondo ndani ya zege. Yaani ukishapiga formwork yako, formwork haiendi, yaani nondo haiendi moja kwa moja kuumana na mbao.
Sawa.
Lazima uifix nondo yako iache inchi moja huku na inchi moja huku, au iache sentimita labda sentimita labda 1.5, lakini mara nyingi huwa ni inchi moja, yao inaanzia inchi moja kwenda inchi moja kuna inchi moja. Umeona? Nominal cover huwa ziko zinaelezewa kabisa kwenye nini, kwenye ile bar and sketch. Nominal cover na hisi labda atakwambia sentimita 30, labda sentimita 20, I mean milimita au milimita 20, labda milimita 30. Umeona? Ambayo ni kama sentimita 3, sentimita 2. Umeona? Let's say sisi tuchukulie sentimita 2 au 2.5, inchi moja.
Saidi zote
Kuna sentimita 2.5, sentimita 2.5. Na tuchukue mbili tu hapa. Sentimita 2 huku na
sentimita 2 hii hapa.
sentimita 2, 2.5 sasa tuweke
Hii ni 3.
2.5
Hii ni 5 hapo.
hapa.
Chukue 2.5 ambayo ni inchi moja.
Huo ni inchi moja.
Chukue 2.5. Umeona? Kwa cover yetu tumesema ni milimita ngapi? Milimita 25.
Sawa.
Umeelewa? Kwa nini nakuelezea habari za cover? Ili ujue stirrup utakao kwenda kuitengeneza itakuwaje. Umeona? Kumbuka ukuta wetu una upana wa sentimita ngapi? 23.
23.
230 milimita. Kwa hiyo tunakuja kutoa cover sasa. Tunatoa cover huku, tunatoa cover huku. Maana mbao yetu itapigwa huku na huku. Si ni two side boards. Umeona side board inawekwa huku na huku. Lakini side board zinakaa nje ya tofali, yani ya upana wa tofali, upana wa ukuta wa msingi.
Sawa.
Umeona? Sasa kutokea pale kwenye sideboard inapoanza, tunaingia ndani kwa milimita 25, sentimita 2.5. Na kutokea huku pia tunaingia kwenye sentimita 2.5. Clear hapo mkuu? Umeelewana? Sawa.
Na kutokea chini.
Na kutokea chini pia, ila mara nyingi huwa chini watu huwa tuna consider hii nondo yetu ikae katikati. Umeona? Ila kutokea chini. Ila hizo huwa tunaziconsider kwa kuweka vitu fulani tunavitaga vinini, dispenser block. Umeona? Kuna spencer block. Spencer block yani ni aina fulani ya vitofali kidogo ambavyo vinafyatuliwa ndani yake vinawekewa binding wire. Ili kale ka binding wire kanakuja kanafungwa kwenye steel hapo kanashikilia nondo yetu. Ona kutokea chini kupanda juu sentimita 2.5. The same applied na juu sentimita 2.5. Kwa hiyo tukishatoa hizi zote hizi ndio tutapata size ya stirrup yetu itakwenda ngapi. Umeona? Yaani tutapata size ya lini yetu upana na height yake.
Sawa.
Umenielewa? Umenielewa?
Nakupata.
Yaani ukishanielewa tu hapo tayari stirrup umeshazipata. Kwa hiyo 2.5 mara 2 itakuwa ni ngapi?
Mbili.
2.5 mara 2 itakuwa ni ngapi? 5, si ndio? Kwa hiyo huku 5 na huku 5. Angalia. Tunamwaga zege yenye sentimita 20 kutoa 5. Umeona? 5 ni ya huku na ya huku. Umeona?
Sasa hapo manake hii huu unakuwa ni urefu. Manake tunatoa huku na huku sasa kwenye 2.5 somewhere hapa.
Unaona? Hii ni kina sentimita 20, lakini upana itakuwa sentimita 25.
Somewhere hapa. Sawa.
Umenielewa?
Okay, sasa hiyo unazungumzia wapi?
Tunazungumzia kina cha principal yetu, thickness ile, I mean height, si ndio?
Sawa.
Kutoka hapa mpaka hapa tunatoa 5. Tumebakiza inchi ngapi? Inchi 6, sentimita ngapi? 15.
Sawa.
Umenielewa? Tumebakiza sentimita 15.
15.
Hiyo ni nini? Thickness. Height.
Ni height ya stirrup.
Height. Height ya stirrup.
Sawa.
Tunakuja kwenye upana width, sentimita hii.
Centimeter.
Sentimita, si ndio? Tunakuja kwenye upana. Upana ni ngapi? 23.
23 minus 5.
18. Tunapata width sana ngapi? Na 18. Kwa hiyo tayari tumeshapata stirrup yetu.
Lakini kwani stirrup inakaa hata horizontal? Inakaa horizontal hivi.
Yaani stirrup inakaa horizontal, vertical, horizontal, vertical.
Sawa.
Kwa sababu ni ringi inazunguka kama nilivyokuchorea hapo. Unaona nilivyochora hapa ringi? Inazunguka. Inazunguka inakaa pembe nne kama kamraba fulani hivi. Lakini akatakuwa kama mstatili kwa sababu kuna 18 kwa 15. Umeona? Kwa hiyo hii ndio length. Hii sentimita 15 ambayo sasa na mita 0.15 unaizidisha mara mbili kipande cha juu na cha chini. Na hii 18 ambayo sasa na 0.18 unazidisha mara mbili kipande cha juu na cha chini. Cha pembeni na cha pembeni, si ndio? Then unazijumlisha unapata total length, si ndio?
Right. 0.15 times 2 jumlisha 0.18 times 2.
Then utapata length yetu itakuwa ni 0.66.
0.66.
Umeona hiyo ni length ya stirrup. Lakini angalia kitu kingine cha kuzingatia. Hii stirrup unapokuja kuitengeneza lazima kwenye mwisho wa maungio ili itengeneze ile square ina